Nimesikia sifa nyingi zinazozungumzwa kuhusu wewe ambazo sina mashaka nazo, lakini mwenyekiti, kilichopo katika sifa nyingi kuna wajibu mwingi. Wanaokusifu wanakutuma. Sasa wengine walipindapinda kona, ngoja mimi ninyooshe ili iende sawa sawa. Mwenyekiti, mkoa wetu wa Tanga ulionekana umesimama, umeganda. Leo Mheshimiwa Samia ametupa heshima ya kuwa na wateule wengi, lakini sio tu wateule majina, lakini ni wateule wachapakazi kweli kweli. Leo tuna tegemeo la afya liko kwa Waziri Ummy, mbunge wetu. Leo suala la maji nchi nzima la miliki Aweso, mbunge wetu. Suala la umeme liko na Januari, mbunge wetu. Na leo Mwana FA kwenye michezo, mbunge wetu. Waanzie nyumbani. Hakuna sifa, wanasema donda la kichwani mkaguzi mkono. Nimepita Kange, kuna watu wana madumu ya maji pale, nadhani ule msako wa maji unaitwa kusaka mimba. Yule mtu hajapata maji ana siku nzima. Tuna waziri hapa. Dhamira ya serikali yetu ni kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mwenyekiti, simamia. Kama ufalme hauanzi nyumbani hauna maana. Tanga watuliwe ndoo kichwani. Kaka yangu Aweso, kazi hii unaiweza. Katika mawaziri bora, Aweso ni waziri bora. Tumalize hili jambo nyumbani, baraka zianzie nyumbani. Nimesikia linalohusu afya Tanga mjini, mmejenga zahanati mpya 5, mna kituo cha afya kimoja. Kwa sababu tuna waziri wa afya hapa, lazima mambo yanayofanyika yaendane. Pongezi kwake mbunge wenu, lakini Tanga tujipongeze, tumefanyika baraka, baraka ya kuhudumia Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu na Tanga wote, wale wateule wa rais wa kuonyesha kwamba Tanga ndio mahali ambapo sasa sio tu tutachukua majimbo yote, sio tu tutaondoka na kata zote, sio tu tutaondoka na vijiji na vitongoji vyote, lakini tutaondoka na vichwa vyote, kwa sababu ndege wa rangi moja wanaruka pamoja, hakuna bundi kwenye kundi la njiwa. Kuna mtu mmoja nimeona niseme tusitumie nguvu kubwa kujibizana na yeye, rafiki yangu mbunge wa zamani wa Arusha Godbless Lema. Suala la kusema kazi ya bodaboda ni laana, hatuna muda wa kujibizana naye. Tuseme tu hajui analosema, tumempuuza. Waliomtorosha pale boda ya Namanga ni bodaboda. Anabisha aseme alikiri mwenyewe kutoroka mpakani Namanga kwenda ukimbizini, katoroshwa na bodaboda, alafu leo anasema ni kazi ya laana. Hajui, tumempuuza. Lakini anazungumza kuhusu vikoba, anajua maana ya vikoba, kwamba vikoba ni umasikini. Anajua maana ya neno vikoba ni Village Community Bank, benki hifadhi za vijijini. Watu wameondoa shida zao kwa vikoba, uongo ukweli? Ndugu zangu wanasoma kwa vikoba, uongo ukweli? Familia zinakula kwa vikoba, uongo ukweli? Tunakaa baa tukinywa bia kwa vikoba, uongo ukweli? Tunaoa wake wawili watatu kwa vikoba, uongo ukweli? Anajua maana ya vikoba. Anakuja kusema eti kwa mwaka mzima kaenda na mkewe kapokea shilingi 150,000. Brother, unadhalilisha wabunge wenzako. Kwa mwaka mzima mkewe apokea 150,000, ulikuwa unatoa buku kwa mwezi? Aibu, nyamaza, hujui, tulia. Mimi nilijua, mimi mke wangu anacheza kikoba na ni mbunge, anacheza kikoba ni mbunge. Mama yangu anapiga vitumbua, anacheza kikoba, ana bodaboda zake mbili. Nani anasema kikoba hakina maana? Tunarudia pia na hili, babangu, hujui, nyamaza. Kazi ni moja tu. Wapinzani wamewaielewa serikali, na ndio maana mwenyekiti, sasa hivi hakuna sera yoyote anayemzungumza vibaya rais wala alichokifanya. Baada ya kusema hayo, weka mkono tuagane, weka mkono tuagane, weka namna hii, weka namna hii.
Nikisema e bwana, hapo ulipo unainama unanyanyuka polepole, unasema eh. Yes, twende wote. E bwana, e bwana, e bwana.